Habari za mida hii wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu hii ya Kawkab TV. Kwa mara nyingine tena tunakukaribisheni katika kipindi hichi kifupi cha series za kihistoria. Kwa faida ya msikilizaji, tunaye Mwalimu Yusuf Kwangaya ambaye ndo mtaalamu wa jambo hili, tukipenda kufahamu kwa pamoja ili tuweze kupata maarifa. Mwalimu Yusuf Kwangaya, tuna maswali matatu ambayo mpenzi msikilizaji huenda akampa faida zaidi. Kwanza, umezungumzia kuwa rais wa kwanza wa Misri alikuwa ni Bwana Muhammad Nagib. Lakini mbona wengi katika sisi au katika jamii wanajua ni nani Rais Gamal Abdul Nasir? Lakini hilo la kwanza. La pili, je, katika hilo unalozungumzia, je, kuna ushahidi wowote angalau kila mmoja akapata marejea ili aweze kujiridhisha na hayo unayosema? Lakini tatu la mwisho, kwa nini umeamua kuzungumzia Misri na si nchi nyingine yoyote? Tunaomba utusaidie katika hilo Mwalimu Yusuf Kwangaya.
Asante sana, asante sana Bwana Suleiman Dinari katika kipindi chetu hiki cha siri za kihistoria. Swali la kwanza kuhusu ufahamu wa watu, kila mtu ana uhuru wa kufahamu anavyojua. Maarifa ni huria kabisa. Cha msingi awe na sababu na hoja za dalili za kumfanya awe na uelewa huo. Kama kuna wengi wanaelewa hivyo, basi mimi sina tabu nao, isipokuwa ninachokifanya hapa kuonyesha pia upande mwingine ipo taarifa ambayo sio ya kupuuzwa na inabidi ieleweke vizuri. Sasa itakuwa kazi ya mtu mwenyewe kuweka sawa mizani. Hilo swali la kwanza. Swali la nimeshalijibu swali la kwanza bila shaka kwamba hii ni sina tabu na uelewa wa watu, isipokuwa ninawaachia kwa kuwaongezea maarifa mengine, na wana hiari ya kupima baada ya kuyapata maarifa hayo mengine kama watayaona yana usahihi. Swali la pili ambalo nikumbushe ili twende pamoja na msikilizaji.
Naam, katika hayo unayozungumza, je, kuna ushahidi wowote angalau mpenzi msikilizaji na mtazamaji aweze kupata faida zaidi?
Asante. Ndiyo, kwa ufupi ndiyo, ushahidi upo, na kwa kutaja ushahidi mchache tu kwamba ushahidi wa kwanza ni vitabu vya Rais Mohamed Nagib mwenyewe ameandika vitabu kadhaa ikiwemo Kalimati Litarikh, Kalimati Litarikh, Kuntu Raisa Misra. Vitabu viwili miongoni mwa vitabu, na sio hivyo peke yake, lakini pia wengine wameandika wengi kuhusu jambo hili. Sasa vitabu ambavyo vinaweza vikarejea zinaweza zikafanyika pia humu wetu, The Cambridge Encyclopedia ambayo imetolewa na Cambridge University mwaka 1999. Ukisoma ukurasa wa 594 utamkuta Mohamed Nagib kuwa rais wa kwanza wa Misri. Lakini pia kitabu kingine Our World This Century kilitolewa na Oxford mwaka 1996, ukurasa wa 170 utakutana na taarifa ya kwamba huyu Mohamed Nagib alikuwa rais wa kwanza wa Misri. Kitabu kingine kimeandikwa na Ihsan Haqi kinaitwa Afrika Al-Hurra. Afrika Al-Hurra imetaja nchi zote karibu za Afrika. Ukurasa wa 81 kimetaja taarifa ya nchi ya Misri na imemtaja Mohamed Nagib. Dondoo moja tu kwamba inatuambia katika kitabu hiki Afrika Al-Hurra cha Ihsan Haqi ukurasa wa 81 kwamba fi sanati taliyat ulghiyat almulkiya Mwaka uliofuata, anakusudia mwaka 1952, ufalme ulitupiliwa mbali kule Misri. Yaani mwaka 1952 utaratibu wa kifalme uliondoshwa kwa kuondoshwa mfalme Faruk. Mwaka 1953 mfalme Fuad akawa ameondoshwa katika ufalme, naye alikuwa ni mfalme mtoto, ana mwaka mmoja tu. Kwa hivyo Misri ilitangazwa jamhuri mwaka 1953, wa ulinat aljamhuriya wantukhiba alqaid Muhammad Najib raisan laha, na akateuliwa akachaguliwa kiongozi Muhammad Najib kuwa ndio rais wa hiyo nchi. Kwa hivyo huu ni ushahidi wa kwamba nayoyazungumza yamo katika rejea mbalimbali na nyingine na nyingine nyingi tu, lakini tumeeleza kwa muhtasari. Sasa nafikiri ningeomba radhi wasikilizaji. Naam.
Swali la mwisho, Mwalimu Yusuf, kwa nini umependelea kuzungumzia Misri sio nchi nyingine yoyote?
Sawa, mimi nafikiri hili swali nisilijibu sasa hivi, nitalijibu katika kipindi kingine, kwa sababu haya tuliyoyazungumza nafikiri yanamtosha kwanza msikilizaji.
Asante kwa hilo.
Asante na asanteni wasikilizaji wetu wema, kwaherini, tutaonana katika kipindi kijacho.